Mpenzi msikilizaji, mtazamaji, na karibu kwenye kipindi cha Gumzo Mtaani. Hapa nitakuwa na longa na mgeni wetu ambaye anajulikana kama Askofu Nandi Eric, ikiwa ni awamu ya pili. Kumbuka langu jina ni Presenter Aquinas, na basi karibu karibu kwenye kipindi hiki cha Gumzo Mtaani naye Askofu Nandi Eric.
So hii tournament inamaliza tarehe 15 Sunday September mwaka huu pale Msoli Mixed, na ningelipenda kukaribisha watu wote wa tabaka mbalimbali waweze kukuja na wakuje kwa wingi.
Askofu Nandi Eric, nimekuwa nikifuatilia watu wanasema kwamba unazidi kuweka ahadi za uongo, hauaminiki. Kwa hivyo ningependa kuweza kusafisha hiyo hali kwamba wananchi wakaweze kuwa na matumaini kwamba unaweza na vile vile hautaweza kuangusha.
Hiyo kitu ya hali ya uongo ni kwamba tu tulipostpone hii tournament for 3 weeks na niliwaambia kwamba nitapostpone finali. So hiyo ni kitu ambayo nilikuwa nimewaahidi ya kwamba finali zitacheza na ndio hii ambayo nitaka kucheza on 15. Kwa hivyo hakuna kitu kama ahadi za uongo. Wakati nilianzisha nilijua kwamba nitaanzisha na nitamaliza.
Kando na hayo maneno, nimeweza kufuatilia moja kwa moja na nimeona kwamba umekuja na njia nyingine ambayo utakuwa unasaidia jamii kupitia njia tofauti tofauti. Ningependa kuweza kutueleza umejipangaje ili kuweza kuhakikisha kwamba wasiojiweza unazidi kuwasaidia.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenipa roho ya kusaidia. Ingawaje siko vizuri kifedha ama kimapato, lakini najaribu kadri ya uwezo wangu kuweza kusaidia wale watu wa chini, kwa maana mimi yale mazingira ambayo nimelelewa nayo ni mazingira ya hali ya chini, duni. So on Saturday, which is tomorrow, tutakuwa tunapatia wale watu ambao hawajiwezi manguo, watoto wadogo wale orphans, tutakuwa tunawapatia manguo na vitu vingine tofauti tofauti. So ni Mungu tu, naomba tu Mungu pia anifungulie njia ya kimapato ili pia nami niweze kusaidia wale ambao hawajiwezi. Yaani ile maisha ambayo nilipitia siwezi tamani watu wengine wayapitie.
Wananchi wako ambao wanazidi kufuatilia na vile vile katika safari yako ya kuwa mwanasiasa watarajie nini huko mbeleni?
Watarajie makuu, watarajie siasa mpya, kwa maana sisi vijana tuko na maono na tumesoma na tunaelewa. So sisi ni watu ambao tutakuwa tunaahidi na tunatimiza. So watarajie makuu.
Naam, kwa majina ni Jafet Mbula Mkazi, ya chairman wa tournament ya Chomoka na Mbuzi Back to School itakayofanyika tarehe 15 mwezi wa 9 kwenye uga wa Msoli Mixed Primary, nikiwa na wenzangu hapo Nicholas ambaye ni mweka hazina, nikiwa na Tobias ambaye ni mhandisi, na mimi nikiwa chairman wa tournament. Tuko set. Askofu ni kijana mdogo amejitolea kuleta vijana pamoja. Tournament iko sawa. Awards vile tulikuwa tumesema, Chomoka na Mbuzi na pesa kidogo, watu wafike kwa wingi, support kijana, tupige shughuli.
Tunafika katika mwisho wa kipindi hiki ambacho tumekuwa naye Askofu Nandi Eric, na basi ameweza kutueleza tu bayana yale ambayo anazidi kupanga ili kuweza kuhakikisha kwamba safari yake ya kuwa kiongozi ama kuwa mwakilishi wadi wa eneo hili la Idakho Central inazidi kutimia. Kwa hivyo hatuna budi ila kumtakia safari njema, safari iliyokuwa na mafanikio. Langu jina nimekuwa Presenter Aquinas, ikiwa nakuletea kipindi cha Gumzo Mezani.